Hongera sana.
Asante.
Unaenda kuwa bibi tena kwa mara nyingine.
Mesha kuwa bibi mara chungu.
Kwa mara nyingine.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho ulikuwa unakihofia kwenye sherehe ya leo ni nini?
Eh?
Kitu kikubwa ulichokuwa unakihofia?
Nilikuwa sihofi chochote. Mimi kwa sababu namtegemea Mungu, huwa sina hofu. Ukiwa unamtegemea Mungu unakuwa huna hofu.
Moja kati ya kitu ambacho Shamira ameniambia ni kwamba Zuchu alikuwa hataki hii. Yeye alitaka iende prime.
Hata mimi nilikuwa sitaki mambo hayo. Lakini wenziwe ndo wakaona mama tunakushauri. Nikamwambia basi ngoja tumuulize Zuhura vipi? Akasema basi wache wafanye. Basi fanyeni.
Diamond amekusifia sana pale. Mama mkwe wake una upendo, ni mama ambaye unasikiliza. Hata wakiwa na matatizo wewe unayasolve kama mama wa wote wawili, sio kama mama wa binti yako tu. Kuna kipindi ambacho lilikuja kubwa ambalo ukaona hii itashindikana.
Hawezi kushindwa na ng'ombe hashindwi na pembe yake. Na mara nyingi mimi huwa nampendelea Diamond. Mwanangu ndo huwa namgomba sana, nampendelea sana Diamond. Kwa sababu sisi kwetu ustaarabu wetu, mwanamume yule akioa wewe ndo anakuwa mwanao, na mwanamke akiolewa anakuwa mtoto wa upande wa pili.
Kwa nini?
Kwa hiyo mimi mara nyingi nakuwa namtetea Diamond mpaka mwanangu anasema mama wewe unampendelea sana Diamond, ndio maana anakuwa mkorofi na nini. Na mimi ukorofi vitu vya kawaida binadamu, vitu vidogo vidogo kukosana ni vitu vya kawaida. Inataka subra, mradi hakutii jiti la macho, hakukati mkono. Basi hao wanaume ndio tumeumbiwa sisi, na sisi tumeumbwa kwa ajili ya wanaume. Vitu lazima vitatokuweko, vikombe tu vikikaa pamoja vitagongana. Sasa sema kwa sababu ya umaarufu wao kitu kinakuwa kidogo, lakini watu wanafanya kinakuwa kikubwa.
Wanakikuza.
Sasa ile ndio inayowaumiza watu, binadamu inawaumiza. Mtu anaweza kuumia kwa sababu ya vile watu wa nje wanavyofanya kikubwa. Alafu kuna watu pembeni wa chakunaku wanavitaka, wanavitia chumvi na kutaka kuvibeba kama vyao, wala haviwahusu. Wanaumiza watu na kwa publish watu kwa mnaona huyu hatakiwi kang'ang'ana, vitu kama hivyo ndio vinavyowaumiza watu.
King'ang'a sijui nini.
Lakini mbona kila kitu ni kitu cha kawaida, vitu ni vya kawaida.
Bi Khadija, hivi imekuwa rahisi wewe kudeal na Diamond kwa sababu superstar wewe ni kitambo?
Hapana, sio kwa sababu ya superstar, busara tu.
Busara. Okay. Kuna kipindi ambacho Instagram watu walikuwa wanaamini hii ndoa imevunjika kabisa. Na kila mtu alikuwa anaongea hivi. Hadi kuna interview moja ulifanya ukasema, kwa nini kila siku mnamsema binti yangu? Kwa nini kila siku binti yangu? Ile ilikuwa imefikia hatua ambayo imekupanikisha hadi wewe kwamba kila siku.
Wakati mwingine naudhi, unajua kukiona watu hata wale waliokuwa karibu naye ambao wako kwenye lebo pamoja nini, wanakuwa baada ya kumtetea wao wanakuwa wanashadidia vitu vya ajabu. Manake unapokuwa na mwenzio, shoga yako au rafiki yako au mtu mko kwenye group moja, ukitokezewa na tatizo unategemea wale wenzio watakutetea. Lakini sasa baada ya kukutetea wewe, wao pia wanakukandamiza.
Wanakugandamiza.
Vitu kama hivyo vinaumiza sana.
Ilikufanya baadhi ya watu kwenye waliokuwa wanaongea usiongee nao? Pengine waliona mama.
Mimi siwezi kuacha kuongea na mtu kwa sababu dini yetu inakataza kumnunia mtu. Unatakiwa umnunie mtu aliyokuambia kufa tu, tena unamnunia siku 40 ikimalizika hapo basi. Kwa mimi siwezi kumnunia mtu, vitu vya kawaida tu. Kama zilivyo nyimbo, maneno ya mkosaji.
Kama hivyo tunavyosikia. Bi Khadija, mmoja kati ya swali la wengi ni wewe kutokuwepo kwenye birthday ya Mama Dangote siku ile.
Mimi sikuwepo, nilikuwa nimesafiri, lakini vile vile nilikuwa sijui na sijapewa mwaliko.
Haukupewa mwaliko? Hamna ukaribu ule wa zamani tena?
Mimi tangu zamani sina ukaribu nao.
Nikajua baada ya ndoa labda mkawa karibu.
Hapana, sina ukaribu na watu wa familia yake na Hatuna shida yoyote.
Lakini hakuna shida yoyote. Okay. Moja kati ya ndoa ambayo kila mtu anaitolea macho ni ndoa ya binti yako. Kila mtu anahisi, yani Diamond hata akionekana labda ameposti picha yuko na video vixen, hajasema kama ana wimbo mpya, watasema mpenzi mpya wa Diamond, ili mradi yamrudie binti yako. Huwa ukikaa naye unamuelekeza kwamba
Sana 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 namuelekeza sana.
usiajali haya.
Kabisa sana.
Kuna kipindi inafikia Zuhura mwenyewe anakuja kukwambia mama baba mimi nimechoka.
Hayo ndio mambo ya binadamu. Hata wewe kuna wakati mtu anaanza mimi nimechoka vina hivi, lakini unamplease kwa sababu kwanza ndo kwanza ndoa yake ya kwanza, bado mdogo. Na vitu kama hivyo unatakiwa umfunze, umfundishe aweze kustahamili, na anastahimili sana muda mrefu tangu amekuwa na Diamond mpaka leo.
Sema si waliweka chini chini ndio maana watu
Mpaka leo ni siku nyingi. Ni Siku nyingi. Kwa hiyo amejitahidi.
Sasa hivi kashazoea.
Kazoea.
Kuna kipindi walikuwa wanasema anamuolea mke wa pili.
Mimi hayo mambo siyajui mwanangu. Anajua mwenye Diamond. Huwezi kusemea moyo wa mtu.
Lakini kwa dini yenu haina shida.
Dini yetu sinazoruhusu wake wanne.
Zuhura anakubali hili.
Hiyo siwezi kujua yeye. Mimi nishaolewa na mume wake watatu. Sina neno, inategemea na mtu unavyo uwezo wako.
Kitu gani kikubwa ambacho ungetamani mjukuu wako siku moja aje akisikie kutoka kwa bibi yake?
Mjukuu wangu ajue kama bibi yake ni mtu mwema, mtu mzuri, na alikuwa star kabla hata baba yake.
Yeah. Kwa nini unasema alikuwa? Si atakuwe utakuwepo?
Bibi yake alikuwa star kuliko baba. Pengine atanikuta nishaacha.
Usiseme hivyo bana. Sasa nazaliwa kesho kutwa.
Nishaacha kazi ya kuimba.
Okay.
Anaweza nikuta nishaacha.
Kwani unataka ustaafu? Bi Khadija.
Nataka ufike muda nipumzike.
Muda gani huu?
Si muda mrefu sana, miaka kama 4 hivi tena nitapumzika.
Ni nini kimekuchosha kwenye muziki?
Ni umri tena, nataka nipumzike, nilee wajukuu na Mwenyezi Mungu, niende Maka nikahiji, nizungumze.
Au wajao? Hiyo ndo ndoto yako kubwa.
Ni ndoto yangu. Ndoto yangu. Na namuomba Mungu asinichukue mpaka nitimize ndoto zangu.
Uende kuihiji.
Na nichukue mpaka akiwa na furaha na mie.
Na nataka umshike mjukuu wako huyo, maana wote tunamsubiri kwa hamu.
Inshallah Mungu atamleta salama inshallah.
Bi Khadija, hongera sana.
Asante.